Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level Tz. Yeah, keep it up.
Peni ambao unaitwa Maalim Seif tena, na nilikuwa nishaanza kuupandisha, watu wakaanza kuja Baba Levo kuna msiba, ndo nikabidi niushushe ili kuweza kuungana na ndugu zangu, sababu Babu Tale ni mmoja kati ya manager wa music na mimi ni mwanamuziki na pia ni manager marafiki zangu ambao ni WCB. Yeah.
Unaweza ukamwelezea vipi Babu Tale, kwa sababu tunaona reaction ya watu imekuwa ni kubwa sana, na hata watu ambao wamepost kwenye mitandao ya kijamii huenda wengine sio watu wa karibu na Babu Tale. Unaweza ukamwelezea vipi Babu Tale?
Babu Tale ni mtu ambaye amesimamia watu wengi sana. Babu Tale anaweza kuwa hajakusaidia wewe, lakini amemsaidia rafiki yako, rafiki yako amekusaidia. Kwa hiyo kunakuwa na connection. So ni lazima kuwe na impact kubwa kutokana na tatizo ambalo amelipata. Ndio maana umeona hata kwa mfano mimi Babu Tale ashawahi kunisaidia mimi. Unaweza kukuta labda hajawahi kunisaidia, labda amemsaidia Rayvanny, Rayvanny kanisaidia mimi. Lakini hiyo nazungumza kama mfano. Lakini mimi Babu Tale tumeshakutana naye sehemu nyingi sana. Tushafanya naye mambo mengi, tulisafiri pamoja kwenda Kigoma kwenye miaka 10 ya Diamond, so it's good.
Kwenye hichi wewe ni msanii pia, ukiachana na usanii kwenye Instagram na kila kitu, pia ni mwanadamu wa kawaida. Huu msiba wewe unakufunza nini kama celeb ambaye uko kwenye industry ya music?
Msiba, swala la kufunza mtu ni kwamba ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu kwamba muda wote unaweza ukaondoka basi. Lakini msiba haunaga mafunzo mengine. Usilete mambo ya kujifunzana. Tutaki kuharibu mambo kwenye msiba. Umesikia wewe?
Ndio.
Msiba unafunza ni kumuomba Mungu kwamba mtu yoyote saa yoyote unaweza ukaondoka, biashara imeisha. Ni mafunzo, oh, inakufunza nini? Yaani swali gani? Mwandishi wa habari. Yaani kwa kweli
Kwa hiyo swali langu lilikuwa ni kwamba nini wewe unaweza kuondoka nacho hapa au ambacho unaweza.
ni kumuomba Mungu wewe mwenyewe, kumuomba Mungu kwamba Mungu akusaidie, kwa sababu muda wowote utaondoka, basi biashara imeisha.
Asante sana Baba Levo.
Haya na.
Rafiki na kutuma mpaka Ikulu, rafiki na kutuma kashukuru. Siku hizi hakuna janja janja kukwepa ushuru, ndiyo maana nchi yangu imeanza kuwa na nuru. Yeah, naitwa Kala Jeremiah, unaangalia Top Level Tz.